Leo hii nimetembelewa na dadangu hapa Joyce Onyango. Kilichofanya niweze kupatana na Joyce Onyango ilikuwa ni ile kesi ambayo mtoto aliaga, mtoto wa miaka 4. Mama ya mtoto akamwaccuse kwamba alimwachia mtoto na mtoto akaaga dunia, kisha akamshuku kwamba yeye ni alikuwa muhusika, lakini baada ya postmortem ilionyesha kwamba kilichoua mtoto ni pneumonia na in other infections. So I'm here to give her the platform the same way niliwapatia mama mtoto ambaye alikuwa na mwaccuse platform ya kumsaidia kumtafuta Joyce, na nataka nimpatie na yeye pia platform aweze kujieleza kwa Wakenya. We don't want you to be charged kwamba ulitoroka ukaacha mtoto. Nini ilifanyika ndio ukatoka?
Mimi nimeshukuru sana. Siku ya leo nimekutana na ndugu yangu Mosiria. Tumeelewana, tukakubaliana na ninashukuru Mungu amenitafutia job. Amekubali kuniclear jina langu ambalo lilikuwa limechafuliwa Kenya mzima. Nashukuru Mungu. Ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 4, nikaamua kwenda kutafuta job kwa bureau ya Ruai. Sasa huyo mama akakuja, tukaelewana bei na the way mtoto alikuwa very nini, mtoto alikuwa yani mdhaifu kabisa, alikuwa very very weak. Sasa nilikuwa naambia tu huyo madamu wa bureau, nikamwambia, "Guy, mimi sijaifanya kazi ya 6000." Akaniambia vile Mungu amekuba huyu madamu kama amekupenda, enda tukae na mtoto. Huyo dem akaniambia yeye ni single mother, ndio nikae na yeye hivyo hivyo. Tukafika kwa nyumba, nikaanza job, nikiendelea tu, katoto kakanipenda.
Kwa hiyo siku ulienda, alikuchukua ukafika kwa nyumba, ukakwambia utakulipa 6000, ukiendelea kutegea upate opportunity nyingine.
Eh. Eh. Yeah. Eh, sasa nikasema wacha at least nijikaze hata kama ni one month, nikae na aka katoto, because huyo mtoto alikuwa stranded kabisa mpaka hata alikuwa walimtoa daycare, ndio mahali alikuwanga anaishi. Eh, hata ukikaa na mtoto anakupigia story vile alikuwa anasumbukana daycare nini. Nikasema wacha tu nikae at least one month ndio nikipata job ingine na ninasonga. Sasa tukakaa hivyo, maisha kakuwa ni ya kustruggle. Mama akienda job ameenda hivyo, kupiga simu hata kutuma pesa ya food ni balaa. Ukimpigia saa zingine anazima simu, after 3 days anakupigia, "Hai, simu yangu ilikuwa na shida." Mpaka nachanganyikiwa, naenda nakopisha food ndio tukule na mtoto. Maisha akakuwa hivyo, mtoto akigonjeka ukipigia mama, mama anasema mpe syrup. Syrup ndio utapea mtoto for 3 days, mwili ikirudi chini mtoto anaendelea kucheza. Sasa ilifika hiyo date 28, kamwambia date 1 at least unitumie do kidogo, nitumie watoto wangu home. Because watu ilikuwa inafaa waingie shule na hawakuwa na anything. Huyo mama akanipromise atanifanyia hivyo. Ilifika date 16, nikaanza kumpigia simu, si mama umeniambia ati utanisort, because hatukuwahi kosana na huyo mama kwa hiyo nyumba. Hatukuwahi. Akikuja hata hiyo time ya kaa na mtoto akwanga nayo. Yeye akikuja dakika 2 na ameenda. Na tangu tukae na yeye one month hiyo alilala kwa nyumba mara moja peke yake. Sasa mtoto alikuwa anajua mimi ni kama mama yake. Because mama yake akiingia, anaingia hata hajabebea mtoto hata sweet. Sasa mtoto anakuwa na ile roho ya anakuwa lonely. Sasa mimi ndo nilikuwa karibu na huyo mtoto sana. Eh, sasa ikakuwa hivyo, nilifika 8 naambia mama si unitumie, tuna promise na kuwekea do saa hii. Sasa nikasikia ni kama huyu mama izinisaidia kweli na watoto wangu nyumbani wananihitaji. Sasa nikasema nini? Nilikuwa na mpango wa kutoka kwa hiyo nyumba hiyo date 1 after kunipea hiyo do. Sasa vile ilifika saa 4 naona huyo mama ni kama yuko serious, ni kama ananichukua mjinga. Afadhali nifanye nini? Nioge tu alafu nimwambie akuje akae na mtoto kwa singaacha mtoto kwa nyumba peke yake, hata anaweza asha gas ajichome kwa nyumba. Nikaamua kupiga simu nimwambie sasa nimedecide kutoka, hata kama una hiyo do natumia baadaye, ende nitafute job ingine. Because watoto wako stranded home, hawajaenda shule. Akaniambia ni sawa, kama umeamua hivyo ni sawa, narudi. Nilingojea for 2 hours mama afiki, na nimeshaoga nimeweka bag hapo.
Na unafaa kwenda kazi kwingine.
Eh. Sasa mtoto naye tulikuwa tumekunywa naye chai asubuhi saa 1. Anacheza nje, mtoto ako sawa kabisa, mtoto hata hakuwa mgonjwa hiyo siku. Cause hata hiyo Thursday alinisaidia hata kuvumua nywele. Akaniambia, "Auntie, si nywele iko smart," vile aliniona nikiosha. Friday nikachanga saa 5. Nikaita mtoto, weather ilikuwa mbaya hivi, nikasema wacha nimvalishe kasweta at least ndio nikitoka isikuwa tumeacha mtoto na baridi, ako na malaria. Nikamuita.
Nikaenda nje nikamuita. Nimetayarisha kila kitu, nataka kutoka. Sikuwa nataka agundue huyo mtoto agundue naishia. Angeanza kulia. Sababu alikuwa amenipenda kabisa. Vile alikuja kwa nyumba napata nimepack bag. Eh, auntie unaenda wapi? Nikamwambia hapana, mimi naenda Paruai, kuna kitu napeleka. Ah, na si umebeba bag? Akasema haina shida, mimi narudi sasa. Nikuletee nini? Princess. Na nikamvalisha sweta. Mtoto akanisindikiza mahadi kwa gate. Mpaka akanipea kiss, akanihug. Akaniambia bye, si utaniletea nini jioni? Nikasema yeah. Alafu nikakutana na madam mwingine jirani wetu, huyo mtoto alikuwa anapenda kucheza na watoto wake. Huyo madam nikamwambia please, si unikalie na huyu mtoto cause mama yake ananiambia in the next 10 minutes anafika hapa. Na mimi naona hata afiki. Na mimi nachelewa kwenda mahali naye nahitajika kwa job nyingine. Huyo mama akasema ni sawa. Huyu mtoto amezoea kucheza kwangu, acha tu akae. Sasa mimi nikatoka, mtoto akaniambia bye, nikaacha mtoto kama anacheza. Kufika Ruai nikapigia mam simu. Nikamwambia mam, mimi naenda. Hata sasa hii napanda gari naenda Ushago. Akasema ni sawa, sababu nilimwambia tunaenda Ushago kujua naenda job nyingine. Eh, akaniambia ni sawa, nikamwambia basi utanitumia do zangu. Akasema ni poa. Sasa ndio nikapanda gari kufika wapi? Hapo Bisenta. Sasa hiyo usiku saa 6 nilikuwa nimefunga simu. Nikafika saa 7 hivi nikasema acha nifungue simu. Kufungua napata tried call saa 6 na 42. Si nimetoka huko saa 5. Ilikuwa saa 5 ikielekea na nusu asubuhi. Kama mtoto amecheza cause cha yenye tulikuwa na yeye asubuhi ndio yenye bado nilimwacha nayo cause food haikuwa kwa nyumba. Ule mama hakuanga na buy food kwa nyumba. Ilikuwa tu ile maisha ya kustruggle. Cause mimi nilikuwa nakaa kwa hiyo nyumba yani masiku isonge mbio, mwezi isha, at least akinipea do Nitoke.
Atoke.
Sasa ikakuwa hivyo. Sasa vile nilifungua simu kapata tried call saa 6 na 42. Vile waliona tu nimefungua simu wakaanza kunicall, wewe ni muuaji, wewe ni muuaji, mbona umeua mtoto wangu? Nilishtuka sana mpaka nikachanganyikiwa. Cause unaambiwa kitu yenye hujaifanya na mtoto nimeacha kama ni mzima. Kwanza nilipiga tu nduru, hata mali simu ilianguka sikujua. Kuna demu mwingine alikuwa anaenda akaniokotea simu. Sasa ikakuwa wakaanza tu kunitusi kwa simu, shosho wa mtoto akipiga ni hivyo tu. Eh, kaendelea tu hivyo. Nilifika Saturday saa 4. Hiyo story bado imenijaa kwa kifua. Kasema nifanye aje? Sasa nilikuwa nimekaa na mademu wenzangu, naambia Kai Joy, umewekewa mtandaoni atumeua mtoto. Angalia akasema we hata sitaki kumalizia hiyo video, acha mwenyewe nijipeleke police station. Kama mtu hajaniambia. Nikaenda nikaambia huyo mama pale Bisena, nikamwambia hai, hii maneno naona kama imenijalia kabisa. Afadhali nijipeleke mwenyewe police station nione vile kuko. Sasa vile huyo mama akaniambia huwezi enda police station peke yako, lazima nitakupea wenzako uende nao wakupeleke.
Wakupeleke.
Akanipea mademu wawili tukaenda nao. Mademu akaniambia na Joyce, mbona uko tu na freedom hata uone ati nini hauna. Nasema kitu yenye sijafanya mimi siwezi nini. Wacha niende, hata sijaingia kwa police station. Ndio ilikuwa first Eh, nilifika kwa polisi, kaanza kuelezea polisi.
Mara ya kwanza kufika kwa polisi.
Kwa hivyo akasema Joy, umeua mtoto. Nikajibu nikamwambia vile ilikuwa, vile nimeacha mtoto. Dakika ilikuwa tu for one hour hata haikuisha. Naona Land Cruiser inaingia. Mama mtoto, shosho ya mtoto ameingia. Nikasema wa sasa leo. Nikapigia my bro, nikamuelezea kwa ushago. Yeye ndio kama baba yetu, kwa sina wazazi. Nikamuelezea, akaniambia wewe jipe nguvu, usikuwe na wasiwasi. Kama kweli uko innocent, Mungu anajua. Nikapanda gari. Wakaniambia nipande Land Cruiser. Nilipanda Land Cruiser kama niko na ile nguvu. Nikaambia tu Mungu nipe nguvu. Naenda kuingia mahali sijaingia, lakini nipe tu nguvu. Nikatolewa hapo Umoja tu na Land Cruiser mpaka Ruai Station. Hapo ndo nimekaa for 6 days. Nilienda Saturday nini hiyo Ruai Police Station. Monday nikapelekwa kotini. Wakaniambia unashtakiwa umeua mtoto. Nikasema no, I can't do that. I am innocent girl. Siwezi na niko na watoto. Siwezi fanyia mwenzangu hivyo. Hata kama tumekosana, siwezi chukua makosa ya mama niweke kwa mtoto nimfanyie kitu kama hiyo, sababu hata mimi nimezaa na feel ile uchungu ya mtoto, siwezi fanyia hivyo mtoto. Na vile huyo mtoto alikuwa amenipenda sana. Wakasema ni sawa, tungojee postmortem report. Nikasema ni sawa. Huyo madama akaniambia postmortem ikitoka ati mtoto sio sumu imemuua, tutakuachilia. Nikasema amen. Hivyo tukaenda, nikarudi cell. Ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kulala cell. Lakini nashukuru Mungu, naye ni nani alinikomboa.
Ile next day ilifika, postmortem ikatolea kwamba mtoto amekufa pneumonia. Sasa ndio nikarudishwa kotini Friday, wakaniachilia. Nashukuru Mungu.
Yes, kwa wale ambao mnanitizama, kwa majina anaitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi gatuzi la Nairobi. Leo hii nimetembelewa na dadangu hapa Joyce Onyango. Kama mnamjua Joyce Onyango, na pia akiwa ameandamana na dada zake ambao nitakuonyesha, na pia kiongozi ambaye ni Mr. Brian, president wa ambaye anasimamia wale wasichana wa kufanya kazi za nyumba, na hata kazini yao yuko hapa. Tumeweza kukaa kwenye kikao na I'm here to tell Kenyans and the whole world that she has been released, she's innocent, she had nothing to do with the death of that girl, so she is free, she has no case, hana kesi yoyote. Na leo hii tumekaa na yeye tukazungumza na ndugu zake, na mimi kama katibu mkuu wa ushirikisho na huduma, kwa sababu pia mimi ni binadamu, nimepiga simu moja mbili tatu kwa marafiki na tumeweza kutafuta kazi ambayo atakuwa anafanya. Nimeongea na director wa ICS College ambaye ako na branches of business including Rabbit Rehabilitation Center. Ameniassure kwamba atampatia kazi ya casual ambaye atakuwa analipwa 17,000. So Joyce, today I want to tell Kenyans that you are an innocent lady, hauna makosa, na tumezungumza na tumekubaliana kwamba utafanya nini, utaenda ukafanye kazi. Hebu zungumza na Wakenya, jieleze mkutano ilikuwa aje, kama umefosiwa ku make your decision ama it's a willing, kwa sababu hii mkutano ilipangwa na kiongozi ambaye ni Brian, na pia yeye atatueleza, na pia dada zako mmoja wawili watazungumza.
Nashukuru Mungu. Leo ni siku mzuri, tumekutana na brother yangu Mosiria. Amekubali
kupatia platform.
Kunipea platform. Nashukuru sana, hata akanipea kazi.
Yaani vile anasema ni kwamba nampatia platform pia yeye aclear jina yake, kwa sababu nilimpatia yule dada ambaye alikuwa na accuse, ambayo platform Wakenya mkatusaidia mkashare video, akajisalimisha. Na kwanza nataka nimshukuru kwa sababu ingekuwa ni mtu mwingine angejificha, lakini kwa sababu she was innocent, that's why she surrendered to police station pale Umoja, akafikishwa Ruai. Ulipelekwa kotini?
Yeah.
Akapelekwa kotini, postmortem ikafanywa na ikaonyesha kilichoua mtoto. Na pia hata wewe iwe ni wewe, lazima ungeshuku. Iwe wewe ni mzazi umepoteza mtoto, lazima ungeshuku mtu, si ndio? Na pia alipotoka pale hakuwa at that time hakuwa amemlipa pesa yake, na huyu ndiye alikuwa kama mama ya mtoto. Kuna story amenieleza, yeye ndiye alikuwa kama mama ya mtoto, yeye ndiye alikuwa analea huyo mtoto, eh? Si ndio? Hebu nieleze, wewe ulikuwa unaachiwa mtoto?
Mimi ndo nilikuwa nalea huyo mtoto. Huyo mtoto alikuwa ananiita mpaka mama. Kwa sababu huyo mama hakuwa na shughuli na mtoto. Yeye akitoka ametoka hivyo.
So unasikia, but all in all pia nitampatanisha na yule mama ambaye alikuwa anafanyia kazi, pia wao waweze kusameana na yeye pia, kwa sababu ya ile accusation, pia yeye waweze kwa kupatanishwa, kwa sababu sitaki waishi na uadui. Na pia kama kuna mtu atatizama hii video na anataka ku reach out Joyce, maybe ampatie any kind of support, ama hata uko majuu na unataka msichana wa kazi umpeleke US, Canada, Germany, unataka kufanya kazi nje ya nchi?
Naweza.
So unaweza mreach out through, do I give out your number? Unaweza mreach out kama unataka kupea any support, but what I'll do is this: I'll post this forum in my forum, you will text me your details how you want to support her, kwa sababu you also don't want her number to be in public domain. Kuna wale wataanza kumwandikia message wakimbully, wakimharass, wengine wakianza kumwongelesha. So me, I'm happy we have made peace, because with me I didn't have any problem with her. I was only communicating, na hata nimewaeleza na tumesikizana. Na sasa vile ameeleza story yake mmesikia, na langu ni kusema kwamba sometimes in life, unajua hata leo hii uache mtu kwa nyumba, Ukute uliacha mtu ambaye ni kazini yako na shilingi 10,000, ukuje upata hakuna hiyo pesa, na huyo kazini yako hayuko, na umtafute kwa simu, unaweza kuwa unamshuku yeye ndiye alifanya hiyo kitendo ya kuchukua pesa, na ila hali unaweza pata sio yeye, kuna mtu alikuja master key akafungua nyumba akachukua hiyo pesa. So kwa sababu huyu dada amenieleza, nimempatia hii platform, na kwa sababu ni mama ako na watoto, mi mwenyewe from my heart nimesema acha nimsaidie apate kazi, na nimeongea na one of the directors who is my friend, ambaye amempa kazi, niambia aende saa hii kwa college wamuassign to one of his institutions mahali atafanya kazi ya casual laborer ambayo atamlipa 17,000. Na pia kwa sababu watoto hawajakula, mimi mwenyewe from my heart nitakutumia 10,000 Joyce, utumie watoto nyumbani wapate chakula ya kukula, na hiyo ni from my heart, si ati ni kitu nafanya. Nitakutumia 10,000. Pia dada zake wako hapa ambao ni dada wakubwa.
Okay, Mi naitwa Brian.
Kwa sister.
Majina ya hapa kwa mtandao mi naitwa MJ Muhatsi Junior. Na mi ni mtetezi wa haki za wanyonge ambao ni house girls. Na nyinyi wenyewe ndio mnaniita Mr. President na nilikubali. Wakati niliona hiyo video kwa mtandao, roho yangu ilivunjika, lakini nikasema siku moja justice will be served. Wakati hizo results zilitoka, nilifanya video ingine na najua mliona. Nikasema ninaomba katibu Geoffrey Mosiria, sababu platform yake ni kubwa na hiyo message ilienda pia, aite huyu msichana afanye video, isemekane msichana alikuwa innocent. And I thank God because maombi yangu imejibiwa. Msichana ako hapa, Mosiria ndio huyu, sio fake, Mosiria original. Vile ilifanyika imefanyika tena. Kwa hivyo Wakenya wote, huyu msichana amefanya hiyo video kwa sababu ya kujisikia, na hivyo ndio tulikuwa tunataka. Hakuna mwenye amemsukuma, hakuna kitu ati amelipwa, hapana, ni kufanya kwa sababu kuclear jina yake. So Joyce, umetoka kwa hiyo shida. Mungu akubariki. Na katibu, nashukuru sana. Thank you so much hata kwa kuinvite kwa hiyo ofisi, tunashukuru. Na nikimalizia, nashukuru sana katibu kwa sababu amesema kuanzia leo tutafanya kazi na yeye. Wale boss mmekuwa mkigandamiza hawa wasichana.
Yeah, wale mnatesa house girls, housemaids, mnawanyima chakula, mnawanyima mshahara, mnawafukuza, your time is up. Na kuanzia leo kama unaandika msichana wa kazi, kuwa na contract, kuwa na written contract kwamba unamlipa 5,000 which is written. Wale wenye wako na bureaus, msichana akiandikwa kazi, let there be a signed contract between the employer and you, the bureau, the owner of that bureau, so that we protect them, kwa sababu vile ametueleza historia yake, kulingana na vile alikuwa anaishi na huyo mtoto, na pia ametuambia hata majirani ni witness wake, ila hajazungumzia hiyo. Neighbors are her witness. So kazi yangu kama katibu is to report, na kazi yangu ni communication, is part of my work. Na ukiniita nikupe huduma ya kutaka kupass information through my platform, I'll give you my platform for free. And what I say is this, nimesema yeye pia nimpe platform aclear jina yake the same way ule nilimpa na yeye amejiclear, na pia nitaorganize mkutano pia wao wawili waweze kupatana na wasameane ili hiyo kitu iweze kumtoka, ili na yeye akuwe ako free. But for now, as a human being and as a leader, we have to provide solutions. Na kwa sababu dada ako na watoto na watoto wanategea chakula, nimemtafutia 10,000 yangu kutoka kwa roho. Hiyo si ati ni hongo ama nini. Me, I don't bribe people. I don't give bribe. I'm giving her the same way I help people, kwa sababu niko na pesa kwa mfuko ambayo imebaki kwa mshahara yangu hiyo 10,000, na nimemtafutia kazi kwa sababu hataki ateseke akiendelea kutafuta kazi.
Kwa majina naitwa Rosemary Lubale, mimi ni dada Joyce mkubwa. Wakati tulisikia taarifa ya kwamba Joyce ameshikwa, tulikuwa na huzuni sana, but sisi ni waombezi kwa nyumba yetu. Tuliomba, nikaambia Mungu, kitu ya kwanza, hayo majibu yakitoka isionekane kuna udanganyifu mahali pale. Kaambia Mungu uliye juu, hayo majibu ikitoka isionekane mtu akakuja pale na uongo, ili tujue ukweli, kwa sababu tulijua kwamba huyu mtoto
Hawezi fanya lolote. Sisi ni innocent. Sisi hatujaishikwa kwa familia yetu kwenda kwa sela, hata hatujui polisi ni nini, lakini tulishukuru Mungu wakati tulisikia kwamba ana makosa, na tuko na roho ya kusamehe, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba unasamehe mara 77. Ndio maana tukatafuta nafasi hii kuja kuongea na Mheshimiwa Mosiria. Ni mtu mzuri, uko na heshima. Mungu akubariki. Asante kuomba msamaha mbele ya platform yako ili uclear jina ya sister yetu. Tunashukuru, Mungu akulinde na kuongezee na ubarikiwe sana pamoja na familia yako, maana moyo, mkono unaotoa unabarikiwa sana. Mungu akubariki na kupatie maisha mema.
Asante sana Geoffrey Mosiria kwa kutupatia opportunity tena. Mi nashukuru sana, at least Joyce, who is my aunt, amepata nafasi ya kuclear jina yake. Juu hiyo ndio kitu ambayo nilikuwa nafightia sana sana sana, nilikuwa nafightia apate haki yake, na nilikuwa na fight sana tukiwa na MJ, tukafika hapa kwa ofisi ya mkubwa Geoffrey, na tunashukuru sana kwa respect yako ambayo umetupatia, kutupatia hii platform na kukubali kusafisha jina ya msichana wetu. We appreciate you so much, na ubarikiwe sana Geoffrey kwa kumpatia kazi na kwa kumpatia kitu kidogo angalau atumie watoto wake huko nyumbani, si ndio? Alafu kitu nilikuwa naomba sana ni kwamba sikuwa nataka arudi kwa hiyo kazi ambayo ilikuwa imemletea shida. Hiyo ndio kitu nilikuwa naomba sana, na mkubwa amefanya ikafanyika kwamba harudi kwa hiyo kazi ya 6,000, anaenda kwa kazi ya pesa mingi kidogo ambayo itamsaidia na itafanya vizuri aweze kutunza familia yake na watoto wake. Unajua kuna watoto wengi sana, watoto watano by the way. Itamsaidia sana at least hiyo 17,000, na at least ni kazi mzuri ambayo si ya nyumba, itamsaidia sana. Tunashukuru sana na ubarikiwe sana.
Asante.
Amen.
Yes. Yes, apart from what I'm doing, mi husimama na wanyonge, single mothers, wale mnadhulumiwa, munipigie simu. House girls, wale ambao mnadhulumiwa, mko na kiongozi wenu hapa Brian, mreach out. Namba ya Brian ni gani? Ndio aweze kupigia.
0728 34 36 07.
Rudia hiyo namba ndio watu waipate.
0728 34 36 07.
So Brian atatengeneza WhatsApp group ya all the house girls, na pia hata wale watchman wanaitwa shamba boy, shamba boy. Wale pia msingoje mteswe. Reach out to Brian, a create platform whereby we are going to come up with an association to defend your rights, na pia tuweze kuwasikiza, na pia kama serikali tuko na responsibility ya kuwasupport, kuhakikisha kwamba hakuna mtu anadhulumiwa anapofanya kazi. Asante sana.